Wakati wa maandamano hayo, vijana walidai kuwa licha ya katiba kuwapa haki ya kupewa asilimia 70 ya nafasi za ajira zitakazopatikana mtaani, mwanakandarasi alikuja na wafanyikazi wasio wenyeji wa Embulbul.
Kumekuwa na hii barabara inatengenezwa hii ya Bulbul Center Town inawekwa kabla. So jana vijana walikuja wakaanza kucomplain wakisema kwamba wale vijana wanafanya kazi kwa hiyo barabara si vijana wa mtaa. Ndiposa jana jioni nikakuja hapa nikaangalia na nikaona ni kweli venye wanasema ni kweli. Nikakumbuka kwamba kwa agreement yenye tulifanya kwa chief na contractor, tulichukua kijana tukamweka kama mwenye anaongoza vijana na tukamweka kwa hiyo committee yenye ilikuwa inapanga hii maneno, na zile agreement ziliwekwa hapo kwa chief ilikuwa kwamba watu wa mkono na mafundi watoke Bull. The only people wenye wanafaa wakuje ni plant operators na labda surveyor wa kuweka level. Hao wengine wote ilikuwa watoke hii area ya Bulbul. Kuja hapa tunapata ule kijana mmoja tu alikuwa Bulbul, alikuwa ameandikwa amefutwa.
Alice Njoki. Tumekuja kutetea vijana wa Buruburu. Hakuna venye vijana wanaweza kuwa vijana wa kwetu Buruburu hawapewi kazi, tumeletewa watu wa mbali. Huku kwetu tumeishi kuambiwa vijana wetu kazi yao ni mogoka na kuiba. Sasa kama opportunity kama hizi za kazi zikikuja wananyimwa kazi, watu wana expect wafanye nini? Tuletewa watu wa mbali, ati watu wa mbali ndio wanastahili kutufanyia kazi. Hiyo hatutakubali. Tunataka vijana wa Buruburu na ndio watafanya hii kazi.
Aidha, walimkashifu mwanakandarasi kwa madai ya kuwafuta kazi ovyo vijana wachache kutoka Embulbul waliofaulu kuhusika katika ukarabati wa barabara hiyo.
Joshua Kashimiri, mimi ni mkazi wa Bulbul. Nilikuwa nimeandikwa kwa hii kazi kama youth representative. Ile kitu iliendelea hapa, mimi niliongelea mambo ya mshahara, wakasema na incite, nataka ku incite watu. Nikawaambia hakuna mtu wa mkono analipwa, hakuna kazi inalipagwa 500 saa hii. Kuongea ongea wakasema mimi na incite watu, ndio wakaniambia kesho hakuna kazi.
Maroke Mwaura, hii kazi niliuliza yule foreman na siku 3, na mimi nikamweleza mimi ni fundi wa mawe, naweza kujenga hii ya barabara na mimi sina kazi. Nikamuuliza kazi naweza kupataje, akaniambia kuna watu wametoshea walikuwa watataka, na mimi niko hapo mjuaji wa Bulbul na ni fundi wa mawe.
Watu wanasema vijana hawana kazi na kazi kuja nyumbani inapatiwa watu wengine. Sasa ndo leo tumeamua tukuje hapa sote, vijana wale watawezana na hiyo kazi wachukuliwe, na hao wengine waendelee kufanya kazi ile ingine iko huko mbele. Kabla hii kazi ianze, hata vijana walienda kwa chief kuandikisha majina, lakini wakati kazi ilipoanza ile real kwa ground, hakuna kijana hapa alikuwa. Kila mtu hapo ameletwa kutoka mbali.
Hata hivyo, kulikuwa na afueni baada ya naibu chifu wa Embulbul kusaidia ili kupata mwafaka. Bwana Mtangili alizungumza na vijana hao na kutatua hali baada ya vijana 6 kati ya 10 waliochaguliwa kutoka mtaa wa Embulbul. Wawili kati ya 6 hao walikuwa wa kike.
Shida ilikuwa mambo ya employment, wanasema watu wa hapa hawajapewa kazi, lakini tumeweza kusuluhisha. Unajua vile sheria inasema 70% 30%, 70% iwe local, 30% iwe. So contractor amekuja, amekuwa na mafundi wake wawili, wengine tumechukua hapa. So tumechukua vijana kutoka hapa, kina mama. So tumesuluhisha hiyo maneno na vijana wameingia kazi.
Kelvin Makolo, Mwanga wa Radio Domus.